Serikali imekubali ombi la uongozi wa Mamlaka ya Hifadhi za Taifa yaani TANAPA la kuboresha miundombinu mbalimbali katika hifadhi zake ikiwemo barabara yenye urefu wa kilomita 120 kutoka Iringa mjini hadi kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha ili kuvutia watalii wengi kutembelea hifadhi hiyo kubwa kuliko zote katika ukanda wa Afrika Mashariki. Clement Sanga anatuarifu zaidi.
Uongozi wa TANAPA umeomba serikali kuboresha miundombinu ya barabara na uwanja wa ndege wa Iringa mjini ili kuongeza idadi ya watalii ambao wamekuwa wakipungua kutokana na uchakavu wa barabara. Akizungumza mara baada ya kutembelea hifadhi hiyo na kupokea taarifa ya TANAPA iliyosomwa mbele yake na mkurugenzi mkuu wa TANAPA Bwana Alan Kijazi, makamu wa Rais Bi Samia Suluhu Hassan amesema maombi yote yamepokelewa na kwamba atayafikisha mahali husika kwa ajili ya utekelezaji.
Serikali pamoja na uongozi wa mkoa wa wilaya Mheshimiwa Mbunge, tutajitahidi kuzifanyia kazi pamoja na watu wa TANAPA ili vizungumzwe. Changamoto ya barabara ni jukumu la serikali kama makamu rais nalibeba, tutakwenda kuifikisha kwenye sekta husika na tutajitahidi kulipigia debe, japo vipande vipande, lakini ndio kwa sababu nimeona kwa macho yangu.
Awali katika taarifa yake, mkurugenzi mkuu wa TANAPA Bwana Alan Kijazi amesema uchakavu wa barabara hiyo yenye urefu wa zaidi ya kilomita 100 umekuwa kikwazo kikubwa kwa ustawi wa shughuli mbalimbali za kiutalii mkoani Iringa.
Hii itasaidia sana kuongeza idadi ya wageni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunao ushahidi, tumekuwa tukipata wageni wengi wa watalii kutoka Afrika Kusini na nchi zilizoko kusini mwa Afrika ambao wengi wana interest ya kuja kutalii kwa magari.
Kazi kufika mahali pale. Hana maneno mengi, lakini shasikia kama alivyosema, wewe utaona matokeo. Nashukuru sana. Lakini nakushukuru kwa kazi ya jana ambayo imeanzisha kama wizara. Tunajua kama bila mto huu na kama initiative zetu hizi zikizaa matunda, basi hata tija ya Ruaha National Park itakuwa.
Huu ndio mto Ruaha. Unapatikana katika mfumo wa ikolojia ya bonde la mto Ruaha Mkuu. Taarifa zilizopo ni kwamba uhai wa watu zaidi ya milioni 6 unategemea zaidi uwepo na ustawi wa mto huu, lakini mchango wake kwa pato la taifa ni zaidi ya 20%. Kutoka hapa hifadhi ya taifa Ruaha, Clement Sanga, Channel 10.